الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم، ثم الصلاة والسلام على إمام المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وبعد. طيب، أيتها الطالبات، حان وقت درسنا اللغة العربية هنا في المركز الاجتماع في حي كيدوت زنجبار، فأهلا وسهلا ومرحبا كي نتعلم هذه اللغة الجليلة. وكما هي العادة في رمضان كله كنا في التوقف على هذا الدرس اللغة العربية، وكنا نستمر بمسائل رمضانية. والآن إن شاء الله الدرس مبدوء. إذن اليوم إن شاء الله رجعنا من جديد كي نستمر درسنا هذا. إذن كما هي العادة أن نكرر مع كلكم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللغة العربية مقطعات الكلام. ارتجف ارتجف تدريجيا تدريجيا، شيئا فشيئا شيئا فشيئا. أعطني أعطني، اختر ما تشاء اختر ما تشاء. في أي كلية تدرس؟ في أي كلية تدرسين؟ أدرس في كلية الهندسة. أدرس في كلية الهندسة. طيب، بعد أن نكرر مع الآن إن شاء الله نبدأ شرحنا كالتالي. Kwa hiyo baada ya kukariri kwa pamoja hivi sasa tuanze ufafanuzi wetu kama ifuatavyo. طيب، ما زلنا بعد في مقطعات الكلام, bado tuko katika vipande vya maneno. طيب، كلكم ارتجف. Ma maana irtajafa? Maana filu irtajafa. Tuna filu inaitwa irtajafa, iko uzani wa iftaala kule kwenye swarfa, si ndio? Irtajafa. Irtajafa maana yake kitu ametetemeka. Aidha inawezekana minal khawfi, kwa oga, anaogopa, au minal bardi, kwa sababu ya baridi. Yote inawezekana. Tafahamiana eh? Irtajafa. Mudhari yake nini? Yartajifu. Yartajifu, si ndio? Iftaala yaftailu. Ukitaka mudhari rejea kwenye ule uzani tu kule wa kiswafa tulipokuwa tunasoma, nadhani ilikuwa tunazipeleka mpaka mudhari. Iftaala yaftailu, irtajafa yartajifu, anatetemeka. Amri yake inakuwa vipi? Irtajif, tetemeka. Masdari yake irtijafu, kwa sababu iftaala iftialu, si ndio? Irtijafu. Tayib, kwa irtajafa ametetemeka, aidha min alkhawfi, kutokana na oga, au min albardi, pengine kutokana na nini? Baridi. Tayib, kullukum tadrijiyan. Tadrijia kitu kidogo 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 kidogo. Mfano kumwambia mtu mimi nafanya jambo hili lakini kidogo kidogo, sina haraka. Tadrijia, jambo linakwenda kwa utaratibu. Utafahamu ya tadrij, tadrijia, jambo kwa kuachilia kidogo kidogo yani. Tayib, kullukum shay'an fa shay'a. Maana yake kihaba na kihaba eh? Pengine yamlaul kinana, hujaza kibaba au vipi? Tayari hapo shay'an fa shay'a, kidogo kidogo, kihaba kihaba au kihaba na kihaba, pengine yamlaul kinana, hujaza kibaba kwa usemi, si ndio? Tayib, kullukum a'tini. Mama na a'tini. A'tini, nipe mimi. Sasa au kwa maana pia kumwambia mtu kitu nigaie, unaweza ukatumia hiyo hiyo a'tini. Sasa hapa nataka kila mtu aombe kitu awaseme apewe, ajaze mwenyewe. Mfano mimi a'tini, pengine nini, labda qalaman, nipe kalamu. Biman nabda, tuanze kwa nani? Nabda bika ya ukhti kijakazi, tunaanza kwako hapo. Naam, A'tini, nipe nini? A'tini fulusan, nipe pesa, si ndio? Au nuqudan, si ndio? Haya, al-ukhra mwingine? Naam. A'tini haqibatan, nipe mkoba, si ndio? Haqiba. Al-ukhra mwingine? A'tini daftaran, nipe nini? Buku. Al-ukhra mwingine? A'tini kitaban, nipe nini? Kitabu. Al-ukhra mwingine? Mirsamatu. A'tini mirsamatan, nipe nini? Penseli. Al-ukhra? A'tini mistaratan, nipe nini? Mstari. Al-ukhra? A'tini hatifan, nipe simu. Al-ukhra mwingine? Madha? Jamil. A'tini lahman. طيب إن شاء الله. الآخر؟ نعم، ماء. أعطني ماء. الأخرى أو انتهت إن شاء الله. Kwa hiyo hiyo ndo filu a'tini, nigaie, nipe, zote inatumika maana hizo filu. Tushafahamiana hapo eh? Inategemea. طيب كلكم اختر ما تشاء. ما معنى هذه الجملة؟ من يحاول؟ من تحاول؟ Nani atajaribu maana hiyo sentence? Min fi'l ikhtara, inatokana na kitendo ikhtara. Ikhtara maana yake nini? Amechagua. Yakhtaru, anafanya nini? Anachagua. Yakhtaru, anachagua. Amri yake ndo hii hapa, ikhtar, chagua. Ikiwa mwanamke ikhtari tare, na wale wanaoita watoto mukhtar, maana yake alichaguliwa. Hii si mafuli yake. Tufahamia hapo eh? Tayib, ambayo itakuwa imeshafanywa fundi fulani. Kwa hiyo ikhtar ma tashau, filu amri, chagua unachokipenda, unachokitaka. Ma tashau, unachokitaka. Sasa akiwa unamwamrisha ni mwanamke, amri hii itabadilika kwa sababu kwenye Kiarabu amri ya kike na ya kiume tofauti. Kwa mwanamke itakuwa ikhtari, ushaiona ikhtari itaonge kama idhhabi, nenda, si ndio? Na hapa ma tashau, ma tashau kwa mwanamume, kwa mwanamke ma tashaina, inabidi iwe hivyo ma tashaina. Kwa satadhhabina, unakwenda mwanamke, si ndio? Ikhtari ma tashain, tayari chagua unachokitaka. Tayeb, kullukum fi ay kulliyatin tadrus. Ma maana kalima kulliya? Ni nini maana neno kulliya? Kulliya. Kulliya ni chuo kidogo kidogo. Mara nyingi kulliya wanaita kule kwenye Kiingereza wanaita college, tofauti na kile chuo kikubwa. Chuo kikubwa wanaita nani? University au chuo kikubwa, yani chuo kikuu kile kinaitwa jamiatu kwa Kiarabu, si ndio? Kulliya ni chuo kidogo, tushafahamiana hapo, yani college. Na mara nyingi kulliya ni kitu kinacho, kulliya ni chuo mara nyingi kinachojihusisha na fani au ufundi ufundi hivi, tushafahamiana hapo eh? Kwa mfano kama chuo cha amali Mkokotoni, kile tunaweza kukita kulliya, kwa sababu ndani yake wanafundisha maswali, masala tu tibaha, maswala ya mapishi, masala tu sinaati alkahrabai, kutengeneza umeme, mambo kile kinaitwa kulliya. Tushafahamiana hapo eh? Ehe, mara nyingi chuo kinachojihusisha na maswali ya fani fani, ufundi ufundi. Kwa hiyo ukijasikia zikiwa nyingi zinaitwa kulliyatu eh? Kwa hiyo fi ayi kulliyati, chuo gani tadrusu, unasoma. Sasa ikiwa unamuuliza ni mwanamke, tadrusina, kama tunavyosema tashaina, taktubina, tafhamina, taakhudhina, taakulina, tarjiina, tadhhabina. Mwanamke, si ndio? Unatumia hiyo. Kwa fi ayi kulliyatin tadrus, wewe unasoma chuo gani? Kama mwanamke unamuuliza tadrusina. Hapa tadrusu ni kwa mwanamume, idha kana mudhakkara wa idha kana muannatha naqul, ikiwa mwanamke tunasema tadrusi. Mfano jawabu alilotoa yule mwanamume, aima mwanamke, adrusu nasoma, hii a ni mimi, si ndio? Adrusu nasoma fi kulliyati alhandasa, chuo cha uinjinia. Handasa mambo ya uinjinia.
Sasa uinjinia nao umegawanyika aina nyingi. Kuna uinjinia wa maswali ya majengo tu, kuna maswali pengine ya ufundi tofauti tofauti tayari hapo eh. Kwa hiyo na maana hizi ni ibara takriban sita tulizokuwa nazo. Kwa hiyo ukisema adrusu, nasoma, fi kulliyatil handasa, katika chuo cha uinjinia. Kwa mwanzo tumesema kwa kurejea kwa ufupi, irtajafa, ametetemeka, tukaipeleka mudhari'u na hatimaye amri yake. Tadrijian, kitu kidogo kidogo. Kadhalika shay'an fa shay'a, kihaba na kihaba, au kidogo kidogo pia hutumika mara nyingine. Atini, nipe. Ikhtar ma tasha, chagua unachokitaka. Ikhtar huna ma tasha, chagua hapa unachokitaka. Pengine mtu kuna jambo hutaki kumpa yeye, ikhtar huna, hebu chagua hapa ma tasha, unayotaka. Tayib, ikiwa mwanamke ikhtari, chagua, na huku itakuwa matashaina, sawa hapo eh? Kadhalika fi ai kulliyatin tadrus, unasoma chuo gani? Au tadrusi, adrusu fi kulliyati alhandasa, nasoma katika chuo cha maswali ya uinjinia. Handasati, adrusu alhandasata, nasoma uinjinia. Hakadha, mafhum. Tayib, idhan hadha huwa khitamu darsina lihadha alyawm. Kwa hiyo hapo ndio mwisho wa darasa yetu ya leo. Akhiran ashkurukunna ghayat shukri, mwisho na kushukuruni lihusni istima'ikunna wa ta'unikunna aljamil mundhu alifi darsi ila yaihi, tangu mwanzo wa darasa mpaka mwisho wake. Bal nashkuru jamia almutabiina walmustami'in aina ma kanu fil alami sharqan wa gharba shamalan au januba, wa naqulu lahum salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh, wa ila liqa fi darsi almuqbil bimashiati llahi ta'ala wa tawfiqi.